Hatuwezi kuwa kama viongozi tunakuja kuincite community ati wakuje wapigane, ati tuwanunulie bunduki na risasi, na wewe watoto wako wanasoma Nairobi na wanasoma ng'ambo. Hawa wazazi pia wako na watoto na watoto wao tunapaswa kuwazungumzia kama leo, ili wawache hii vita ambayo tuko nayo. Na kama kiongozi, hata kama uko na uchungu kiasi gani, na ninajua sasa ni wakati ya kura, watu wanaomba kura, tafadhali usijiombee kura na damu ya watu wengine.
Juzi maaskari ilipigwa Samburu. Samburu hajawahi kuwa serikali, na wale wamejitoa kupiga serikali kutoka mwisho wa Pokot na kukuja tena hapa Samburu, hatuwezi kubali. Na kila mtu ako na kaunti yake. Hapa ni kaunti ya Samburu. Hapa Pokot tumekaribisha kama watoto wetu, kama Wakenya, na wameshindwa kukaa na wengine. Kila siku Mpokot amekufa, Samburu amekufa, Pokot amekufa, Samburu amekufa, na napewa kila kitu, wamekataa kwao. Eh? Sasa tunataka kusema wakuja akae na amani, ama waende Baringo polepole na amani na heshima, wakuja atembelee watu yao kama marafiki. Hiyo ndio tunasema, kwa sababu tumeimba amani miaka 22.
Hiyo upumbavu ya bunduki tuliwasumbua last year, mkapiga magoti through Mheshimiwa Kamket na waheshimiwa wengine hata Lonyangapuo the other side, tukawapatia one month, tuka withdraw, tukaambia askari waende leave. Hata mimi nikaambiwa na waziri, enda leave, enda pumzika. Baada ya siku 3 mkaua mama na mtoto, tukarudi tena.